Joseph pamoja na Grace tunawapenda sana, ndio maana tumekusanyika hapa kwa ajili yenu, na tunataka mtuthibitishie ndani ya umma huu kwamba mko tayari kwenda kuingia katika maisha ya ndoa. Kuna keki nzuri iko pale, tutakwenda kukata. Tafadhali DJ, naomba wasindikize Grace pamoja na Joseph, watakwenda kwenye keki pale, watakwenda kukata keki nzuri kabisa.
When your legs don't work like they used to before.
Karibuni sana.
Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways.
Yes, karibuni sana Joseph pamoja na Grace, tutakwenda kukata keki hiyo kadri ambavyo ninyi wenyewe mnapenda.
Maybe just the touch of a hand.
1 2 3, karibuni sana. Tuwapigie makofi tafadhali wanapokata keki hiyo, tuwapigie makofi, makofi.
We are falling in love with you every single day. And I just wanna tell you I. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. Baby, your smile forever in my mind.
Safi kabisa, asante sana. Safi. Niombe Mheshimiwa Joseph, bwana harusi wetu jioni leo, utachukua kipande cha keki, utamgeukia mke wako, utamlisha vile ambavyo umependa kufanya, vile ambavyo ulitamani kufanya tangu ulipojua kwamba usiku wa leo utakuwepo. Karibu sana Mheshimiwa Joseph, wageni waalikwa, makofi na vigelegele wakati Joseph anafanya tukio hilo zuri kabisa. Karibu sana. Wanalishana namna hiyo. Wapi makofi, makofi, makofi na vigelegele tafadhali.
I said my baby, they give me ginger.
Safi kabisa, asante sana.
Number one for the matter.
Beautiful. Asante sana. Asante. Niombe tafadhali Besman na Matron, nanyi mnaweza mkasogelea meza hiyo ya keki mkafanya vivyo hivyo, mkalishana namna hiyo. Karibuni sana.
I said my baby, they give me ginger. Number one for the matter. She no follow another. She's my only lover. Samantha, oh Samantha, Samantha do me something. Samantha, oh Samantha, baby, she do me, do me, do. Samantha, oh Samantha, baby, take it easy.
Asante sana.
Samantha, oh Samantha.
Asante, asante. Nilipokuwa nazungumza na maharusi wangu wakaniambia wangependa sana kuwashukuru wazazi. Wazazi wamefanya mambo makubwa sana, na Mheshimiwa Joseph akaniambia angependa kabisa kuwa wa kwanza kutoka yeye aende mpaka kwa walipo wakwe zake, aende akaseme asanteni sana, asanteni kwa kunizalia mke mwema namna hii, Grace. Tafadhali naomba Matron tusaidie pisi hiyo moja kubwa ya keki utaichukua. Grace, naomba msindikize mume wako mpaka nyumbani kwenu, hakikisha umegonga mlango umefunguliwa ili Joseph aweze kwenda kusema asante kwa wazazi.
Siangamii, sigarikishwi, upo nami. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, ndio maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako
Joseph, naomba pia Matron tafadhali utachukua keki moja mpatie Grace. Grace, naomba uchukue keki moja hapo. Alafu Joseph mheshimiwa, naomba umsindikize Grace mpaka nyumbani kwenu, naye angependa kwenda pale na kusema asante kwa wazazi, ndugu jamaa na marafiki kwa malezi mema ya kukupatia mume mwema. Karibu sana Grace, tafadhali. Wangoni wapi vigelegele jamani eh?
Kwako mwana, uko mtuna, duniani kisa na maana, nipate uzima, jamani, kwako mwana, kwa mtuna, duniani kisa na maana, nipate uzima, jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi.
Asante sana, asante sana, asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunapokaa mahali hapa tujue kwamba kuna watu ambao walitoa muda wao, mali zao na kila kitu kuhakikisha usiku wa leo unafanikiwa. Walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo yanayoendelea ndani ya ukumbi huu wa Mlimani City for Joseph and Grace yanafanikiwa namna hii, nao si wengine bali ni wanakamati. Joseph pamoja na Grace wana zawadi kwa ajili ya wanakamati. Naomba tafadhali wanakamati, mwenyekiti na wanakamati wachache wanaweza kuwakilisha wanakamati wengine wafike hapa mbele kupokea zawadi kutoka kwa maharusi wetu. Tafadhali DJ, naomba uweze kuwaleta hao. Karibuni sana, karibuni sana. Mwenyekiti wa kamati pamoja na wanakamati wote mnaweza kufika mbele. Karibuni sana. Twende
Me and you till I die. Baby, man, white in the sun, nzuri ya jina. I know you like me. Uko kama nyumbani, I can buy you. Haifiki mpaka tena hujui poda wala upaki maskara, shepu nyuma kigoda, sauti kama ya stara, una lipsi nyembamba, demuje demilika, unachokubaka kama umegonga wida. Oh baby, yeah, I want to see. Ah, baby, oh, yeah, I want to see.
kwa ajili ya wanakamati wa nguvu kabisa hao. Asante sana, asante DJ.
Global TV Online YouTube channel yako nambari 1 Tanzania imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.